Mama mwingine wa mama hapo.
Hamjamboni nyote? Hamjambo tena. Si tunashukuru kwa kazi ambayo inaendelea na tunasema Mungu atubariki.
Naitwa Matthew Musalia Keverenge. Sema mimi nilikuwa tu introduction of a few people ambao just realized you are here. Yaani ni kiongozi kutoka kwa kanisa inaitwa.
Ni 1,067,118. Haya, presiding clerk amedaku 15,000. Asante sana. Matthew Kiverenge 1,000. Gailo Davedi 3,000. Asante sana. Zote hapo 4,000. Asante sana. Mugasu rafiki yangu ananipatia 100. Asante sana Mugasu. Haya, Mheshimiwa Beatrice Adagala Sowe aboya turi here zimbiru zimbiru adoki hano no areti 20,000. Asante. Joshua Otiende 5,000. Asante sana. Chris Amisi Amisi 200.
Ni 200,000.
Bikaza mweno mundi.
Tumulina Robert Ambuku muyale tukutuli vije naye 5,000 za kutuma.
Asante sana. Nizi 100,000.
Asante, well done.
Basi.
Wabunge tuliwaambia kamiti fulani waende wachunguze hii mambo ya sukari, what happened. Wameleta ripoti mara mbili kwa bunge tukiikataa. Why? Kwa sababu ni upuzi wametuandikia, ni upuzi. Instead ya kwenda kuinvestigate ile makosa watu waliona, wanaenda kutuambia stories. Na mlisikia jana kitu ya ajabu, mbunge anapewa shilingi 10,000. Shilingi 10,000. Na huyo mbunge anapata karibu what, 700,000? Unapewa shilingi 10,000 uende ku mess up a report.
Na mimi naunga Kagesi kwamba kuna watu wameharibu uchumi wa eneo hii, wameharibu wakulima wa miwa kutoka kule Migori mpaka kule Trans Nzoia, wameharibu watu wana umaskini wa kushinda, wa kupindukia. Alafu kwa bunge, jameni, kwa bunge wachache wa wale watu wachache ambao tulichagua waende kutuwakilisha kule, wamesahau nani wamewachagua. Wanachukua 10,000 huko na watu wanakufa na factories zinafungwa. Mimi nimeshangaa. Hii ni kuchezea wapigaji kura. Na mimi nataka nyinyi muwachunguze kabisa, muone ni nani alikuwa anafanya huu mchezo. Wamegonga hiyo mambo ya miwa. Tena nasikia wengine wanasema wanataka watoe factories za majani chai. Wengine wanaleta mswada huko ati watoe factories ya majani chai kwa mikono ya wakulima, wayatengeneze iende kukua parastatal huko Nairobi, ati ndio wakulima wapate fertilizer ya majani chai. Uongo bwana. Sasa wanataka walenge tea farmer, wamemaliza sugarcane farmer. Sasa mtu anataka kuleta mswada amalize tea farmers. Hatutakubali.